Nilizani umeniacha kabisa, kwa sababu tangu uondoke mara ya mwisho hapa hata simu zangu umefungia. Hata ahadi yetu ya mara ya mwisho hukuitimiza, na ulikata mguu kabisa kunitembelea.
Unajua kuna muda nilipoteza kabisa imani na wewe, kwa sababu kila kazi ambayo nilikuwa nikikupa nilikuwa sipati matokeo mazuri, kiasi kwamba inanilazimu sasa mimi niingie kwenye hiyo kazi niifanye, na nikiifanya mimi napata matokeo mazuri. Wewe ulikuwa unafeli wapi? Au unashindwa kwa nini? Sikufichi, ilinipotezea imani kwako. Na hiyo nikaona sasa hakuna sababu ya kuwa na mtu ambaye anaweza kanirahisishia mambo yakafanyika kiurahisi. Ni bora nipambane nayo mwenyewe. Na hapa leo nimekuja kwa sababu moja tu. Tayari kuna kazi ambayo mimi na wewe tumeshaianza huko nyuma. Tumeshaianzisha. Na kwa bahati mbaya au nzuri bado haijakamilika. Kwa hiyo nataka tuirudie tena.
Naelewa, na naomba nikuahidi kitu kimoja. Hiyo kazi utakayonipa nitaifanya bure kabisa. Sitohitaji hata senti 5 kutoka kwako, kuanzia gharama za vifaa pamoja na gharama zangu. Sitohitaji unilipe, na nitafanya hivi ili kurudisha imani ambayo unasema tayari ishaanza kupotea. Haya, nakusikiliza.
Mati amerudi. Na tena amerudi na mtoto wake akiwa mzima wa afya kabisa. Sasa mimi ninachotaka ni kitu kimoja tu. Nataka niende nikamsalimie yule mtoto. Na nikienda, sitaki niende mikono mitupu. Nataka nimpelekee angalau zawadi. Na zawadi ambayo nataka niipeleke ni zawadi ambayo itawatesa wazazi wake, itawanyima usingizi, itawakosesha kunywa hata maji kwa amani. Pamoja na kwamba najua ni ngumu. Kama ulivyoniambia kwamba ana vitu vitu sijui kinga kinga nyingi, sawa. Lakini mimi nataka tumpe tu angalau kitu kidogo tu kitakachofanya wateteleke, yani wasiishi kwa amani. Tumpe angalau hata degedege, pumu kwa shako, yani apungukiwe damu, degedege. Yani ili mradi tu yule mtoto asiishi kwa amani, yeye na wazazi wake. Yani nataka tufanye kitu ambacho moyo wangu utakuwa na amani. Angalau niweze kuishi basi nikipumua. Mimi sipumui kwa sababu ya yule mtoto. Mimi ninachotaka basi angalau tumpe hata kagonjwa, ateseke nako, ahangaike nako, akuwe nako hadi ukubwani huko. Kama ni darasani akisoma hata anguke, hata kifafa, atakuja kufia mbele ya safari huko akiwa mtu mzima. Ila ateseke.
Umeiona hii pete? Hii pete nitakukabidhi, na usiivae kabla ya kwenda kule. Baada ya kufika kule ndipo utakapoivaa. Hakikisha utakapomnyanyua yule mtoto, hii pete imguse katika ngozi yake. Na baada ya pete hii kumgusa katika ngozi yake, kila kitu kitakuwa kimekwisha.
We Kipilitoni, we nungunungu, wewe Kipilitoni.
Nini lakini Mudi? Mwenzio nimepumzika mambo kusumbuana sumbuana, lakini nini?
Ah, umekuja kupumzika eh? Upumzike hapa kwa babako, upumzike hapa kwa babako. Hapa umekuja kumtumikia paka, so nakang'ang'ana.
Ina maana Mudi umerudi tena kwenye pombe?
Wewe usinipangie mimi cha kufanya. Ah, mimi ndo maisha yangu ulonikuta. Huu ndo upande wangu wa tatu kama ulikuwa hujui. Si unanielewa? Sasa kila ninachotaka kusema humu ndani kinatakiwa kifuatwe kwa sababu mimi ndo baba mwenye nyumba. Si unaelewa? Aya, nimerudi, nahitaji chakula.
Sijapika.
Ah, kwa hiyo wewe umejikuta tapeli. Wewe ndo umejikuta wewe ndo fisadi eh? Mimi nakupa hela zangu unipikie chakula, wewe unanunua vichipsi vyako unakula na jinjio mwenyewe. Eh? Wewe Kipilitoni. Yaani naongea na wewe afu unisikie.
Nini lakini Mudi lakini
Eh. Huyu ndo Mudi unayemtaka. Si ulishindwa kuubeba moyo wangu kwa mapenzi niliyokupa? Sasa mapenzi yangu nimeamua kuwarudisha kwa kile ninachokipenda. Tutaishi vile ninavyotaka. Unaenda wapi?
niache bwana.
Hey, nikuache mimi nimekuoa? Nikuache mimi nimekuoa? Wazazi wako wenyewe wamenipa bure mimi. Kwa hata ukiondoka mimi sina saa yoyote nitakayopata. Yaani right kama ningekuwa nimetoa hela yangu mimi kukuoa wewe, ningerudi mimi kufuata chenji. Nikaenda zangu mimi kujilamba. Mwanamke gani wewe? Eh? Utajifananisha na mtungi? Huu mtungi wenyewe nimenunua buku, wewe nimekupata bure. Unaweza kufananisha na hii kitu. Mke chefu.
Sasa sikiza brother. Hebu chekecha. Ongeza kiasi kidogo basi cha fedha. Vitu kibao hivi. Mimi nataka niame zangu mji, niame zangu mbali. Kwa hiyo chekecha hapo, ongeza ongeza nauli, mambo mengine yaweze kwenda sawa.
Kaka, hii biashara sio kwamba mimi nahitaji sana. Yaani nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia tu. Hivi vitu sio kwamba mimi naenda kuvitumia, na mimi naenda kuvipeleka kwenye biashara yangu ya mnada. Na sio kwamba mimi naenda kupata pesa sana. Ni hivyo tu. Nimeamua nikusaidie basi. Lakini unapoanza kulialia eti nikuongezee hela, nikuongezee hela, mimi sina hela yoyote ya kukuongezea mzee. Unaona? Na vitu vyenyewe unaona kabisa hivi vimetumika na sijui nitaenda kupata bei gani na mimi.
Brother, huo sasa ni kama unyanyasaji. Ni kama udhulumati brother. Hebu angalia pikipiki hii hapa kweli. Kitanda, sofa. Pikipiki 500,000 kweli brother. Namba FDW hii brother. Bado kabisa new. Hebu chekecha basi kwenye pikipiki unipe angalau hata izidi kidogo na hapa izidi kidogo basi mimi niweze kuishi. Mimi nimekwambia nataka nihame mji. Nauza tu kwa shida, sio kwamba nimependa mimi kuuza brother. Hebu pitisha basi hilo liweze kukaa sawa brother. Chekecha basi brother.
Sasa sikia, we kama unaona pesa ninayokupa ni ndogo, haikizi mahitaji yako, basi tafuta mteja mwingine muuzie. Hii ni biashara. Mimi na pesa, wewe una vitu. Lakini kiukweli mimi nimeshindwa.
Ah brother, samahani brother, samahani. Okay, sawa, mimi nimekubali. Nimekubali bro. Okay, chuma nimekubali, nipe 500,000. Lakini kuhusu kitanda, godoro na ile sofa, fanya basi hata 200,000. Angalau hata hiyo 700,000 nipate hata nauli huko nakokwenda nisihangaike brother. Mimi nauza kwa shida. Nichekechee 700,000 basi mimi nikuachie. Wala haina shida kabisa.
Sema da, unalia sana mwanangu.
Namba yako. Afu kama nakufahamu
Mimi?
ni wewe ndio.
Utakuwa umenifananisha.
Kweli? Nimekutumia hapa.
Fresh, nimeiona, nashukuru.
Sio wewe ambaye nilikuona kwenye mitandao hii.
Hapana. Utakuwa tumenifananisha, sio mimi. Unajua duniani wawili wawili eh?
Hebu ngoja kwanza.
We, blaza, nitakuzingua sasa hivi. Nitapasua pasua simu yako sasa hivi. Sawa? Heshima ifuate mkondo wake. Umekuja hapa tufanye biashara na sio kitu kingine. Sawa? Usitaki kunizingua kabisa. Kumbuka umetuma hela na sijakupa vitu. Ukizingua nitakunyima kila kitu kwa kuheshimu. Chukua simu yako, tembea. Kesho asubuhi mapema ndio chukue vitu vyako. Kamata huko.
Twende bwana wewe. Mkeo huyo hapa.
Mke? Mke wa nani sasa mama? Mimi si nishakwambia kwamba wewe mwanaume mimi nishaachana naye na sihitaji kabisa kumuona kwenye maisha yangu.
We, sitaki kabisa kusikia huo ujinga. Msikilize mme wako anasema nini.
Irene ni mke wangu. Kwanza naomba unisamehe sana. Lakini pia yani mdeme kwako kama pilipili. Huwezi kuona ukali wake mpaka uilambe. Mke wangu, nimekukosea mambo mengi, lakini sio kama sikupendi. Naomba sahau yote yaliyopita, tuanze maisha upya. Yaani mpaka unaniona mimi nahangaika huko kote mpaka nafika hapa, yaani yote namaanisha ni upendo niliokuwa nao juu yako. Nimeshazunguka sana usiku na mchana, yaani mpaka unaniona hapa nimepigika vya kutosha. Na sio kwa ajili ya jambo jingine, kwa ajili yako mke wangu. Mke wangu, nakupenda mwenzio. Naomba yasahau yote ambayo yamepita. Nisamee mume wako, rudisha mume wako nyuma, tuishi kama zamani. Kuna kitu nimekifikiria kikubwa sana. Endapo utakaponiacha mimi, kumbuka sisi sio ndoa tu, tuna familia. Unataka uongeze idadi ya watoto yatima mitaani? Mke wangu, naomba unisamee mume wako.
Sikia nikwambie Mdeme. Yaani unavyoniona hapa sikuhitaji kwenye maisha yangu. Yaani kwa sababu umenifanyia vitu vingi sana, moyo wangu mimi umechoka. Ninachokuomba, tafuta mwanamke mwingine uoe. Mimi usinihesabie kuwa sehemu ya maisha yako. Yaani sikuhitaji. Na sihitaji kuwa na mwanaume yoyote kwenye maisha yangu. Yaani ni bora nibaki sina mwanaume.
Wewe Irene, hivi ni binadamu gani chini ya jua ambaye hajawahi kukosea? Eh? Unajifanya wewe mkamilifu sana? Au unadhani labda mimi na baba yako hatujawahi kukoseana? Tungekuwa hivyo ingekuwaje? Au unadhani mimi sijawahi kumkosea babako au babako kunikosea mimi? Wewe una ukamilifu gani? Ha? Wewe usijifanye wewe Yesu kama vile hujui kukosea. Msikilize mume wako anachokisema. Hebu muangalie baba watu na heshima zake, kajishusha, kapiga magoti. Anakupigia magoti wewe Mungu? Eh? Mimi mwenyewe baba yako hajawahi kunipigia magoti hata siku moja. Wewe umepata bahati, mwanaume mzima huyo anakupigia magoti.
Alafu bado eti unajifanya umeota mapembe kabisa. Wewe msikilize mume wako anachokisema. Hakuna mkamilifu isipokuwa Mungu peke yake. Wewe mwenyewe hujakamilika, hata mimi pia sijakamilika. Au wewe unadhani kwa sababu huyu ndo kafanya makosa yameonekana ukajifanya wewe msafi sana? Irene, usinitanie. Unanijua vizuri. Hivi Irene, na umri huo unataka kwenda wapi? Unafikiri utazunguka na wanaume wangapi? Wakati wanaume wote hawa ni baba huyu, baba mmoja, mama mmoja. Kwa taarifa yako kama hujui. Hebu baba, naomba ukae babangu.
No.
Sikilize.
Mke wangu, nisamehe mwenzio, nakupenda.
Basi bwana, tunaendelea pale tulipoweza kuishia. Sasa hapa ndipo tutakapokuja kugundua nani mzuri na nani mbaya katika movie yetu ya Dunia. Leo tutakuja kuangalia vipengele vya watu kama watatu hivi na tuone kwa nini wameweza kufanya mambo yote hayo. Je, uko tayari kwenda na mimi moja kwa moja mpaka mwisho? Basi naomba nikuombe jambo moja tu. Wewe usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu tuwekee komenti yako hapo na utuambie nini umependa na nini ambacho hujakipenda. Sasa hapa kuna mambo mawili ambayo nataka tuweze kujadiliana na tuweze kuambiana kwamba nani atakayetoboa katika hili. Kama tunavyojua, tumeona kabisa Bibi Kathe tayari ameshaweza kurudi kwa yule mganga wake na ameweza kupewa vitu vya hatari, na hii yote ni kwa ajili ya kutaka kwenda kumdhuru yule mtoto ambaye Bibi Mati ameweza kumpata. Je, Kathe hiki anachokifanya ni sahihi au amekosea? Wewe weka komenti yako hapo chini na utuambie hiki ambacho Kathe ameweza kukifanya, je, ameweza kupatia au amekosea? Na kama amekosea, nini ambacho Kathe kinamfanya aweze kuwa na kinyongo na Bibi Mati mpaka leo hii? Kwa sababu ukiangalia tu, hata kama yeye alikuwa anamhitaji na kumtaka Manyanya awe mpenzi wake, lakini Manyanya alishaweza kuachana naye na tayari Manyanya alishaweza kufanya maamuzi mengine kabisa. Sasa hapa Kathe inaonekana tu ana roho mbaya na roho ya kichawi. Hiyo ndiyo inayompelekea yeye kuweza kufanya mambo yote haya. Sasa hii itamfanya Kathe aweze kuwa mtu hatari zaidi. Lakini je, Hiki ambacho Kathy ameweza kukifanya leo cha kwenda kwa mganga na kuweza kuchukua pete ya kuweza kumdhuru mtoto wa bibie Mati ambaye ni mtoto wa Manyanya pia. Sasa je, hiki kitendo ni ungwana au ni ushetani? Hapa na maswali matatu. Kama wewe ni shabiki na ni mpenzi wa movie hii ya Dunia na umeweza kuifuatilia toka mwanzo mpaka mwisho, nadhani sasa hivi utakuja kutupa majibu hapa na uweze kutuambia kwamba je, hiki anachokifanya Kathy ni sababu kitu gani, kwamba Kathy mpaka ameweza kufikia hatua hii na nini ambacho kimeweza kumpelekea yeye kufanya mambo yote haya. Sasa kama tunakumbuka tayari tunawarudisha mwanzo kabisa. Mati alikuwa mlevi sana na Manyanya ndiye aliweza kumsaidia na kumtoa katika ile hali, lakini sababu ilikuwa ni huyu huyu bibie Kathy alikuwa anamuendea kwa mganga bibie Mati ili tu asiweze kupata mwanaume wa aina yoyote. Lakini haya yote tumeweza kuonyeshwa, hatukuweza kuonyeshwa chanzo na sababu ya mpaka bibie Kathy kuweza kufikia katika hali hii. Sasa leo ameamua kwenda kudhihirisha na kuonyesha kwamba yeye ni mbaya kiasi gani mpaka anataka kumdhuru mtoto ambaye hahusiki. Lakini kama tunavyojua ndugu yetu Manyanya huwa anakuwa macho sana katika hili, na kama tunavyojua Manyanya tayari ameshaweza kuhama pale nyumbani kwake ambako alikokuwa anaishi na mke wake wa zamani ambaye ni Violet, tayari walishaweza kupeana talaka. Sasa hivi inaonekana kabisa ndugu yetu Manyanya atakuwa yuko bega kwa bega na atakuwa anaishi nyumba moja na bibi Mati. Je, nini kitatokea? Kathy atafanikiwa kufika nyumbani kwa Manyanya na bibi Mati na kuweza kumshika yule mtoto, na Manyanya ataweza kuliruhusu hili? Sidhani kama ataweza kufanikiwa, na endapo akishindwa kufanikiwa nini kitatokea? Na kuachia maswali na uweze kutujibu hapo kwenye komenti, utuambie unahisi Kathy kitu gani ambacho kitakuja kumkuta. Lakini pia usiache kubonyeza neno subscribe, yani uweze kuonyesha support yako kwa upande wetu na sisi tuweze kupata nguvu zaidi. Lakini pia tukija upande huu sasa, hapa tunamkuta ndugu yetu Pakalaba aka Mudi Kubwa. Yaani huyu sasa ndo Mudi ambaye watu wote tulikuwa tumemmisi. Yule aliyekuwa Mohamed, hapana, alikuwa hana ladha kwa upande wangu, lakini sasa hivi huyu ndo Mudi ambaye sisi tulikuwa tunamhitaji. Lakini unahisi nini kitakuja kumkuta ndugu yetu Mudi? Kwa sababu hapa walipo ana figo moja tu, na inaonekana Mudi amezama kweli kwa huyu bibie na ana mapenzi ya dhati kabisa, kwa sababu ameweza kumfanyia vitu ambavyo havieleweki, na ndiyo hii imeweza kupelekea Mudi mpaka leo kuweza kuwa mlevi. Sasa hii ni hali mbaya sana kwa upande wa Mudi. Mudi anaweza akapoteza kila kitu na anaweza akarudi kule alikoweza kuwa, na anaweza akapata ugonjwa mwingine na tunaweza tukamsahau kabisa ndugu yetu Mudi. Mudi anatakiwa ajiongeze na aweze kufanya jambo linalowezekana. Je, unahisi Cindy ndiye atakayekuwa msaada kwa Mudi? Twende na mimi moja kwa moja na utakuja kujua nini ambacho kinakuja kutokea. Lakini pia tukija sehemu hii sasa, leo tunaona ndugu yetu Mndeme tayari ameshaweza kupokelewa na Irene wake na wameshaweza kurudi na kuweza kuanza kujenga ndoa yao upya. Je, unahisi Mndeme ataacha zile mambo yake? Yaani ule midfielder tayari atakuwa ameuacha au bado atakuwa anaendelea nao ili tu pale ameweza kujionyesha na kuweza kufanya kwamba anahitaji tu mke wake arudi? Kiuhalisia Mndeme anampenda kweli mkewe, na sidhani kama yote aliyokuwa anaweza kuyafanya ni kwamba alikuwa mpendi. Kumpenda alikuwa anampenda, ila tu ni changamoto za kimaisha za hapa na pale ndo zinaweza kupelekea haya mambo yote yaweze kutokea. Lakini sasa hapa kuna kitu kimoja tu nataka tuweze kushauriana na tuweze kuelekezana. Je, unahisi ndugu yetu Kavumba ana mpango wa kulipiza kisasi au hana? Je, Kavumba ana nia ya kutaka kumpiga tukio bibie Kathy au hatoweza kurudia tena? Kwa sababu kwa kile ambacho kimeweza kutokea, sidhani kama atakuwa na jeuri tena ya kuweza kufanya chochote kile ambacho yeye ameweza kukutana nacho.
Lile tukio aliloweza kupigwa ndugu yetu Kavumba ni tukio takatifu, tena tukio la kutisha na kuogopesha. Sasa hapa kuna mambo mawili ya kuweza kuchanganua. Mimi sina mengi sana na sina ya kuongea zaidi. Naomba tukutane katika uchambuzi na review ya sehemu inayofuata. Tutakupa dondoo na ukweli zaidi kuhusiana na ndugu yetu Kavumba, ila tu nataka nikuache na assignment moja hapo, wewe uweze kutuambia, je, unahisi Kavumba atafanya nini kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwa upande wake ndugu yetu Kavumba? Basi usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu tuachie komenti yako hapo na mauaua mengi yenye upendo kwa kuonyesha kwamba upo pamoja na sisi. Tukutane katika review inayofuata. Asante.